Kwa jina naitwa Robert Farume Robert, ni mkurugenzi wa shirika la Akili Platform Tanzania, wadau wa afya ya akili, mazingira na haki za binadamu Tanzania. Ninashukuru kiongozi ambaye ni mratibu wa Akili Platform Tanzania mkoa wa Tabora, Miss Pili kwa ukaribisho. Ninaomba ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatakiwa kuitikia kazi iendelee, lakini pia Akili Platform Tanzania tuitikie tazama, tafakari na utende kwa busara. Kama alivyokwisha sema hapo mwanzo, tuna kampeni. Kampeni hii inaitwa Kuishi ni Thamani. Kampeni inalenga kuifikia jamii katika eneo la kuzuia kujiua au kuua na kuuana. Sasa katika kampeni hii itaenda katika mikoa 31, wilaya 195 katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kama shirika la Akili Platform Tanzania tumejidhabiti na tukajipanga, tukaona ni muhimu tuweze kuungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa dini pasipo kubagua dhehebu lolote, yani nikimaanisha wote kwa pamoja, kuungana na jeshi la polisi ambalo kwa kiwango kikubwa wamekuwa ni msaada mkubwa katika kulinda maisha yetu sote, mimi, wewe na yule, lakini pia kwa kuungana na Watanzania wote kwa ujumla, wakiwemo wafanyabiashara, wakiwemo wafugaji, wakulima, walimu na wafanyakazi wote kwa pamoja. Kwa hiyo katika kuifikia jamii tumejipanga kwamba kila mkoa tuwe na kamati ya watu 10. Katika watu 10 hawa ambao tutawaongezea watu 12, tutakuwa na jumla wanakuwa ni watu 12. Atakuwepo ni kuna mwandishi wa habari, lakini atakuwepo kuna mtu wa mamlaka, yani kwenye upande wa jeshi la polisi, kuna mtu katika upande wa imani, katika masuala ya kiimani ambaye atakuwa anasaidia. Lakini sasa hawa wengine watakao kuwepo ni wale timu ya vijana ambao wataweza kupush elimu watakaoipokea kama coordinators kuifikisha katika wilaya nyingine za mkoa husika. Kwa hiyo tumejipanga na tunaendelea kujipanga na hatutasita kuchukua hatua kwa mtu yoyote yule, aina yoyote ile atakayeingia kwenye kampeni kwa lengo la kurudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo tunatoa hiyo tahadhari kwa Watanzania watambue kwamba kampeni hii ni kampeni ambayo itakuwa imejidhabiti kuleta ukombozi wa fikra, kwa sababu idadi ya visa vinaongezeka kila kukicha. Kama hajaua kaua au kajirusha kwenye maji. Sasa hivi visa vinavyotokea vinarudisha maendeleo endelevu nyuma, kwa sababu msiba mmoja unafanya shughuli zote za mtaa husika zisifanyike ili watu wote waende kwenye msiba. Tayari kuna wafanyabiashara, kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa dini, kuna nini. Sasa hawa watu wote wamesitisha shughuli zote hizo ili kumhudumia kwenda kwenye mazishi ya mtu ambaye amejiua atikisa kuna ugumu wa maisha, mgogoro wa kimapenzi, changamoto ya kusemwa, yani umbea, changamoto ya maradhi na vitu kama hivyo. Sasa lazima jamii kama Watanzania tutambue kwamba kuna umuhimu wa kuthamini na kuheshimu maisha yetu, kuanzia mtu mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tutatoa elimu, tutaandaa makala, tutatoa semina, mafunzo ya semina na mijadala huru na ya wazi katika kampeni hii ya Kuishi ni Thamani. Ikumbukwe tayari imekwisha zinduliwa tarehe 29 ya mwezi wa 7 2023 katika mkoa wa Tabora, makao makuu ya shirika. Sasa kazi imebakia kudhibitisha udhihirisho wa kile tulichokizindua kwa vitendo katika mikoa yote, wilaya zote, kata zote, mitaa yote na katika familia. Kwa tutafika. Swala la kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi iwe ndio nguzo yetu adhimu. Kilichotusukuma ni matukio, ni ongezeko la matukio ya mauaji na kutoa uhai ambayo yanaendelea katika taifa letu. Tukumbuke kwamba Shirika la Afya Duniani lilitueleza kwamba kila sekunde moja watu 8 hupoteza maisha kwa kujiua, commit suicide. Lakini sio uhalisia kwa nchi zetu zinazoendelea. Ukiangalia kwa siku moja, vyombo vya habari vinatoa taarifa zaidi ya 2-3 zikionyesha ati kajirusha, kajinyonga, kapiga mwenzake risasi, kanywa sumu au kakata kichwa mtu mwenzake. Sasa visa hivi katika nchi zinazoendelea, takwimu halisi zinakuwa ni changamoto, kwa sababu kuna sehemu nyingine hakuna waandishi wa habari. Kwa hata matokeo yakitokea hayo, no one to report. Kwa hiyo ndio maana tukaona tuweze kuandaa jukwaa ambalo litawafanya Watanzania waweze kufunguka katika kuripoti, lakini pia kushirikisha jeshi la polisi pale wanapoona kuna viashiria vya kutokea au sintofahamu ambayo inaweza ikasababisha mtu kutoa mwenzake uhai au kujitoa uhai, waweze kushirikisha jeshi la polisi kwa wakati sahihi, au sisi wadau wa masuala ya maendeleo ya kijamii kwa wakati, ili kuweza kuona namna gani ya kuweza kutoa msaada kwa huyu mtu anayekuwa analenga kucommit suicide. Kwa hiyo nia yetu ni kuiona jamii iliyo na mshikamano, upendo, uvumilivu na ustahimilivu katika kutatua matatizo ya kimazingira, kisaikolojia, kihisia, kiimani, kifamilia na katika aspect yoyote ile, hata kama ni kazini, pasipo kudhuru maisha ya mtu au kiumbe hai.